Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Nyuma tuliona Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuelezea jinsi alivyomuumba baba yetu Adam na mtihani aliyompatia, na akafaulu malaika hakufaulu mtihani ule, wakapewa amri ya kumwamkia, wakaamkia. Ikatokea chuki baina ya Adam na Ibilisi ambaye alikataa kusujudu na akaanza kufanya mbinu zake za kumlaghai baba yetu Adam mpaka ikawa ni sababu ya kutofukuzwa katika pepo. Na alichokifanya alikwenda kumshawishi, lengo ni kumvua nguo. Basi akafanikiwa hilo, akamzaini kumlisha lile tunda au ule mti ambao aliambiwa asile. Matokeo yake alipokula nguo zikavuka, zikaonekana aibu zake, ikawa ni sababu ya kufukuzwa katika ile pepo. Badala ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata leo sasa anasema ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu. Anazungumza Allah sasa na watoto wa Adamu, mimi na wewe. Badala ya aya iliyopita kuzungumza na sisi bani Adam, akatuambia tumekupelekeeni, tumekuteremshieni kivazi na nguo, nyinyi si kama wanyama. Basi na hapa anasema ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, msikubali kufitinishwa na shetani. La yaftinannakum, asikufitinisheni shaitanu, shetani, kama akharaja abawaikum, kama alivyowatoa wazazi wenu, yani Adam na Hawa, min aljanna, katika pepo. Nyinyi msikubali kufanya hilo jambo. Yani iwe tayari nyinyi mmeshapata funzo kupitia baba yenu Adam alayhi salam kwamba kaambiwa usile mti huu, lakini Ibilisi akenda akamzaini akampambia kumuonyesha kwamba lile tendo si baya, ni zuri, mpaka akafanya. Kwa hiyo inaonekana mchezo huu bado ataendelea, na ndivyo anavyoendelea kwetu, na ndiyo ahadi aliyoichukua kwamba la uzayyinanna lahum siratakal mustaqim, atatuzaini na kutudanganya kutupeleka ambapo sipo. Sasa Allah anatutahadharisha kabisa kwamba msikubali nyinyi, la yaftinannakum shaitan, asikufitinisheni shetani, kama akharaja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu katika pepo, aliwavua nguo. Basi na msikubali kuzainiwa mkavua nguo mkakaa uchi. Nini alikifanya kwa baba yenu? Yanzi'u anhuma, aliwaondoshea wawili hao. Yanzi anhuma libasahuma, aliwaondoshea wawili hao vazi lao. Kwa nini msikubali kuondoshewa hilo vazi? Lengo lake ni nini? Liuriyahuma, ili kumuonyeshea sauatihima, tupu zao au aibu zao. Innahu, hakika shetani ni mkorofi, kwa sababu yarakum, anakuoneni, huwa yeye wa kabiluhu, na wenzake, katika hali mbaya, min haithu la taraunahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Wao wanakuoneni, nyinyi hamuwaoni. Na hakuna adui mbaya kuliko huyo ambaye akuona we humuoni. Manake kuwa humuoni wewe utakuwa pengine wamuona vyengine mtu, wamuona kwamba ni mwema, anakupendelea kheri, kama vile ambavyo alivyofanya kwa baba yetu. Alikwenda kwa sura ya wema, akajifanya ni mwema, akajifanya ni mwenye kutoa nasaha, anampenda sana Adamu, akamuapia kwamba inni lakuma la minan nasihina. Kwa hiyo Nabii Adam alimuona kwamba ni mwema, anampendelea kheri, akamfata. Kwa hiyo na sisi asijefanya hayo, kwa sababu ndiyo hayo hayo ya kwake anayofanya ni kutuzaini tu. Matendo mabaya anatuzaini kutuonyeshea ni mazuri tunafanya. Mwisho wa siku unakaa uchi na wewe unaona ni sawa kukaa uchi, kama vile ambavyo tayari wengi wetu sasa hivi kutembea uchi ni jambo la kawaida, si wanawake si wanaume. Kule nyuma ilikuwa tupiga kelele kwa kina mama, sasa hivi na wanaume kadhalika.
Asilimia kubwa leo wanaume wanakaa uchi. Imekuwa fesheni mtu kuvaa nguo akashusha chini, wenyewe wanaita katakei. Sijui kama ndivyo, mimi nasikia tu hiyo misemo. Yaani mtu lazima ashushe nguo yake hata kama ukanda wa kufunga anao. Mimi nashangaa kwani haikai kiunoni, inashushwa. Mtu aonyesha suruali ya ndani. Tena wakati mwingine maskini mtu ataibu hana, ni chafu, lakini tu anashusha, anaonyesha. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa kullil mu'minina, Muhammad waambie waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao chini, kwa maana wawe na haya. Yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Tumeanza kuombewa sisi, Mtume sallam akaanza kuambiwa atuambie sisi wanaume kwanza, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa kiume wainamishe macho chini. Kuinamisha macho chini manake wawe na aibu. Wayakhfadhu furujahum, wahifadhi na tupu zao. Usiteremshe suruali ukaonyesha makalio ndio ukaona fesheni, upumbavu huo, ujinga. Suruali kama lime mtu kavunga shushuru la mavi bwana, na mwenyewe anajiona kwamba ndiyo fesheni nzuri. Imekuwa hiyo ndio fesheni sasa hivi. Vijana wetu wanaonyesha nguo za ndani tena chafu, saa nyingine zimetoboka. Lakini kwa sababu gani? Hakuna ile ghudhu min absari, kuinamisha macho, yani aibu. Hakuna aibu, ndio maana mtu anafanya. Aliyekuwa ana aibu hawezi kufanya kitu kama kile. Akiwa nyumbani kwao pia kateremsha, wazee wake waona chupi ya ndani aliyoivaa. Mtihani mkubwa huu tulionao. Kwa kwanza walianza kuambiwa wanaume, halafu ndo akasema kulil mu'minati, waambie na waumini wa kike, yaghudhudhuna min absarihinna, nao wainamishe macho chini, kwa sababu nao wawe na aibu. Wayakhfadhuna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha. Kwa ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, asikufitinisheni shetani, kama akharaja, kama alivyowatoa abawaikum, wazazi wenu, yani Adam na Hawa, min aljanna, alivyowatoa peponi. Nyie msikubali kuzainiwa hivyo. Kwani alifanya nini? Alichokifanya kwa baba yenu, yanzi'u anhuma, aliwaondoshea wawili hao, libasahuma, mavazi yao, kwa maana aliwavua nguo. Lengo la kuwaondoshea mavazi nini? Liyuriyahuma, ili kuwaonyeshea sauatihima, aibu zao, tupu zao. Jamani, mwanadamu akikaa uchi akaa vibaya jamani. Na kama tulivyoona nyuma, mtu anapokaa uchi anafukuzwa katika rehma, kama alifukuzwa baba yetu kwenye rehma kwa sababu kakaa uchi. Innahu, hakika shetani, yarakum, akuoneni nyinyi, huwa yeye wa kabiluhu, na wenzake. Na shetani min aljinnati wan nasi, Unaweza ukamuona ni binadamu, na wapo leo unakuta kwa mfano kuna baadhi ya sehemu au kuna baadhi ya taasisi au kuna baadhi ya sekta panawekwa sheria ya mavazi, na mavazi hayo kisheria Kiislamu hayaruhusiki. Sasa yule aliyeweka hiyo sheria huyo ni katika shetani, ndio ile kabiluhu, ni katika kabaili shaitan, ambaye yarakum, akuoneni nyie hamumuoni. Wewe wamuona fulani bosi wa kazi, kumbe ni shetani. Kwamba kwenye kazi yetu bwana lazima uvae mavazi fulani, na pengine mavazi yao kisheria ya Kiislamu hayakubaliki. Tupige mfano askari mumo humo, najua mumo, mavazi ya kiaskari kwa upande wa kina mama, si kwa kina baba. Kina baba yanakubalika sawa sawa, kisheria hayakubaliki. Mwana mama kavaa suruali, Uislamu hauruhusu.
Lakini ndio lazima avae. Sasa huyo aliyeweka sheria kuvaa ndio katika makabila ya shetani. Yarakum huwa, au anavaa sketi, si kesi kuvaa sketi, sketi yenyewe afika wapi? Mwajua wenyewe zifika hapo. Na wengine mashallah, mshanifahamu nyingi sema mashallah. Uislamu hauruhusu kivazi kama vile, engevaa vazi linalokuwa laendana na dini yake. Lakini sasa ni shetani Ibilisi kama alivyokaa akaumiza kichwa jinsi gani atamfukuzisha Nabii Adam katika sehemu nzuri aliyowekwa, akajua kwamba hakuna kosa la kumsababisha kufanya ambalo litamfukuzisha pale ila ni kumvua nguo. Akafanya hilo, akavua, akafukuzwa. Kwa hiyo hii kesi bado yaendelea, ndio yale yale, na sisi twapangiwa mavazi katika baadhi ya sehemu zetu za kazi ambayo pengine hayaruhusiki, na saa nyingine wala makazini, saa nyingine ziko sehemu nyingine wala hakuna sheria kuvaa nguo kama hivyo. Lakini tena na hao Waislamu wenyewe na wao tena ndio weshafitinishwa, ashona mwenyewe kama mwenyewe azidisha tena. Unapokaa uchi unafukuzwa katika rehema. Hatuwezi tukapata rehema katika dunia wakati wapo watu watembea uchi kinyume na vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha watu wavae. Na yawezekana tena akatokea mtu katika sekta hiyo hiyo akaamua hebu nivae vile sheria Uislamu utakavyo, atafukuzwa kazi kwa sababu atakuwa kakiuka sheria hiyo, sheria iliyowekwa na hao wakuu wa hiyo sekta, sheria ambayo yenda tofauti na sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio makabaili shaitan. Innahu yarakum huwa, hakika yeye akuoneni, wa kabiluhu, na makabila yake, yani na warafiki zake na wenzake, lakini min haithu la tarawnahum, katika hali ambazo nyinyi hamuwaoni. Inna, hakika sisi, ja'alna shayatina, tumemfanya shetani auliyaa, ni rafiki, lilladhina la yu'minun, kwa wale wasioamini. Inna, hakika sisi, ja'alna shayatina, tumewafanya mashetani auliyaa, ni marafiki, lilladhina la yu'minuna, kwa wasioamini. Yani wale wasioamini sheria za Allah, wao na mashetani basi ni marafiki wakubwa sana, iwe ni shetani aljinni, iwe ni shetani alinsi, ni marafiki zao. Na ndiyo maana naam, wapo binadamu ni marafiki na mashetani wa kijini, na wako binadamu ni marafiki wa shetani wa kibinadamu. Yani kama vile unavyoona wewe wakaa ukazungumza na rafiki yako wa kibinadamu, basi wapo binadamu wakaa kama hivyo wakazungumza na rafiki zao wa kishetani, wa kijini na wa kibinadamu, wakapeana mambo mabaya wakafanya. Yuhi ba'dhuhum ba'dha zuhrufa alqawl ghurura, wanapambiana tu maneno, basi mtu anafanya. Sasa Allah anaanza kututahadharisha mimi na wewe tusikubali kufitinishwa kama vile ambavyo wazazi wetu walifitinishwa shetani wakatolewa katika pepo, jambo ambalo walilofanyiwa wakavuliwa nguo zao. Tusikubali mimi na wewe. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaghurrannakum shaitanu, asikudanganyeni shetani, bitazyini almaasiya, kwa kukupambieni maasi. Kivipi? Bitarki libasi alhisi, kwa kuacha mavazi ya kihisia. Lisitri alaura, kwa ajili ya kusitiri uchi. Au tarki libasi taqwa, au musikubali kukuzaini kwa kuacha kuvaa lile vazi la taqwa la uchamungu. Fakad khadaa abawaikum, kwa hakika amewadanganya wazazi wenu. Bitazyini alakli min ashajara, kwa kuwapambia kula mti.
Hatta kana, mpaka ikawa maalu dhalika, marejeo ya kula huko, an akhrajahuma min aljanna, ni kutolewa katika pepo. Wabadat lahuma auratuhuma, na zikadhihiri kwao tupu zao. Inna shaitana wa dhurriyatahu, hakika shetani na kizazi chake, yaraunakum, wanakuoneni, wayushahidunakum, na wanakushuhudieni, wa antum la taraunahum, na nyinyi hamuwaoni wao, wala tushahidunahum, wala hamuwashuhudii. Fayalzimukum alhadra. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa wao wanakuoneni nyinyi hamuwaoni, fayalzimukum alhadra minhu, basi italazimika kuchukua tahadhari na wao, wa min dhurriyatihi, na pia kuchukua tahadhari na kizazi chake shetani. Inna ja'alna shayatina awliyaa, hakika sisi tumewafanya mashetani ni marafiki, lilladhina la yu'minuna billahi, kwa wale wasiomuamini Allah. Wa amma almu'minuna, ama waumini, alladhina ya'maluna salihati, ambao wafanya mema, fala sabila lahum alayhi, shetani hana njia hata moja ya kuweza kumzaini wao. Kila atakapojaribu kuzaini hapati mafanikio kwa wale waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasiomwamini wanavuliwa nguo. Ukenda maskulini mwetu kwa mfano, ndio tushazainiwa na shetani. Unakuta mtoto wa kike japo hajaambiwa ashone nguo fupi, sheria isemi hivyo. Mtoto wa kike ashona kisketi kinafika hapa, ya kwake mwenyewe hayo, kwa sababu shetani keshatuzaini. Baada ya kuwa ashone sketi ndefu, ashona fupi iko magotini. Na ukenda kwa wenzetu hapo tena ndio zaidi, hata magotini hakifiki, kiko hapa juu juu kwenye mapaja kabisa, na kichwa wazi, pigwa para. Allah asitujalie sisi kufika huko, lakini kama hatukujikaza naona twende huko huko. Kwa hiyo Allah anasema tusikubali kufanywa hivyo. Wa idha fa'alu fahishata, na wanapofanya ubaya hao ambao ni marafiki wa mashetani, wanapofanya vitu sivyo, wakiambiwa jamani sivyo hivi, kalu, husema wajadna alaiha abaana, tumewakuta tokea wazazi wetu. Wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya uovu wakiambiwa jamani sivyo, kalu, hutoa hoja wakasema wajadna alaiha, tumewakuta nayo mambo haya abaana, tokea wazazi wetu, ndio hawajui wao, wao walikuwa hawana hivi kwani. Wallahu amarana biha, Allah ametuamrisha. Wanafika mpaka kusema uongo kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu amarana biha, na Allah katuamrisha kufanya hivi. Kulu, waambie, inna Allaha, hakika Allah, la yaamuru bil fahshai, Allah haamrishi uovu. Atakuluna ala Allahi, hivi mnasema dhidi ya Allah ma la taalamuna, msioyajua. Hakuna kosa kubwa kuliko mtu kusema jambo tena kwenye dini au kwenye mambo ya Allah akasema kitu ambacho hakijui. Allah katuamrisha kufanya hivi, wakati uhakika huo haujui wewe, huna. Wa idha fa'alu fahishata, wanapofanya ubaya wakikatazwa, kalu, husema wajadna alaiha, tumewakuta nayo mambo haya aba, anatokea wazee wetu wakifanya hivi hivi. Utatajiwa na mashehe, alikuwepo shehe fulani hapa, alikuwa hajui, alikuwepo. Sasa hiyo kuwa mashehe, kuwa shehe ndio tatizo. Nakumbuka juzi moja hapa tulisoma hapa, kuna mmoja aliuliza masuala ya wazee walikuwa wakikoshwa wakishatoka 40. Kwani walikuwa wakikosha watu walikuwa walaunga? Si walaunga walikuwa wakikosha, wakiwakosha mama zetu, wala si wavuta bangi, wala si wanywa pombe, ni mashehe wakiwatoa uwanjani na ukanga mmoja wakiwatia maji. Sasa leo watu wakifanya mambo yao ushahidi hawana, ukiwaambia sivyo wanakuambia toka zamani alikuwepo shehe hapa, alikuwepo nani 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 na nani. Sasa kwani hoja kuwepo shehe?
Hoja ni kuwepo aya, hadithi. Habari ya kwamba shehe alikuwepo, shehe alikuwepo, hiyo sio hoja. Tuliwakuta nayo tokea wazazi wetu, sisi tumeona hivi hivi. Hizi hoja wakitoa makafiri leo watoa Waislamu, ndio la kushangaza. Makafiri ndio wakisema mambo sivyo, wakiambiwa wakijibu hivyo, tumewakuta toka wazee wetu, tumewakuta toka zamani, mambo haya yapo. Leo kauli hizi watoa Waislamu, wafanya mijambo yao hayana ushahidi wa aya, hayana ushahidi wa hadithi, wakiambiwa sivyo, hoja yao natajiwa mashehe. Alikuwepo hapa shehe bin nani bin nani bin nani bin nani, alikuwepo na shehe bin nani bin nani bin nani. Sasa inasaidia nini? Ndio wao walikuwa wakikosha wanawake. Wa idha fa'alu fahishatan wanapofanya sivyo, qalu, usema wajadna alaiha abaana, tumewakuta nayo wazazi wetu. Tena wanasema na uongo, wallahu amarana biha, na Allah katuamrisha. Wanasingizia Allah pia kaamrisha kufanya hivi. Aya kaamrisha Allah kwa aya ipi? Kwa hadithi ipi? Hakuna. Kul, waambie, inna Allaha, hakika Allah, la yaamuru bilfahshai, Allah haamrishi uovu. Atakuluna ala Allah, hivi mnamsingizia Allah mambo ambayo la taalamuna, hamiyajui. Acheni kufanya hivyo. Wa idha irtakaba almushrikuna amran, wanapofanya wakafiri jambo balighun nakar, lililofikia mbali katika ubaya, kashirki, kama vile kufanya shirki, watawafi bilbaiti uratun, na kutufu nyumba ya Allah uchi, wa ghairihima, na mengine yote wakifanya hayo, i'tadharu, basi hutoa udhuru, bi annahum wajadu abaahum, kwamba wao wamekuta toka wazazi wao wafanya vile. Wajadu abaahum yartakibunaha, wanatoa udhuru ya kwamba wamewakuta wazee wao wakiyafanya hayo. Wa anna Allah amarahum bidhalik, na kwamba Allah kawaamrisha kufanya hivyo. Kul, waambie ya Muhammad, raddan alayhi, kwa kuwajibu, waambie hivi, inna Allaha la yaamuru bil maasi, Allah haamrishi maasi, bali yanha anha, bali Allah ni anakataza maasi. Fakaifa tad'una dhalika alayhi, vipi mtamdaia Allah kuwa anaamrisha hayo mambo wakati kazi yake ni kukataza maasi? Atakuluna ayuha almushrikun, hivi munasema nyie makafiri, ala Allah, kumsemea Allah mambo ambayo la taalamuna, ambayo hamiyajui, kadhban waftiraa, kwa uongo na kusingizia tu. Kul, waambie Muhammad, amara rabbi, alichoamrisha Mola wangu kama hamkijui ni hichi, bilqisti, Allah kaamrisha uadilifu, usawa. Na uadilifu ni nini? Maana tukisema uadilifu, watu wajua uadilifu ni kupima tu, kwenye kupima. Uadilifu maana yake ni kukichukua kitu ukakiweka pahala pake. Maana ya neno uadilifu, yani kukichukua kitu ukakiweka pahala pake panapostahiki, ndio uadilifu. Huyu anastahiki hili, ukampa analostahiki. Huyu anastahiki, ukampa analostahiki. Huyu hili hastahiki, hapewi. Kwa hiyo Allah alichoamrisha ni uadilifu, maana yake kila jambo lifanywe pale linapo pahala pake. Allah afanyiwe yale ambayo yanastahiki, binadamu wafanyiwe wanastahiki, na hao mnaowashirikisha nao wafanyiwe yanaowastahikia. Ndio uadilifu. Anayestahiki kuabudiwa aabudiwe, aliyokuwa hastahiki kuabudiwa asiabudiwe. Anayestahiki kushirikishwa ashirikishwe, aliyokuwa hastahiki kushirikishwa asishirikishwe. Ndio uadilifu. Aliyostahiki haki yake apewe. Hichi ndicho alichoamrisha Allah. Wa aqimu wujuhakum, na vile vile tengine musimamishe dhati zenu, inda kulli masjidi, kila mnaposwali, mnapokwenda kuswali Basi Allah choamrisha musimamishe dhati zenu humu misikitini, basi muwe na dhati, musimamishe dhati zenu inda kulli masjidi, kila mnapokuweko msikitini. Kusimamisha dhati. Misikiti ina mitihani hii, na leo kila pahala pajengwa msikiti, kiasi ambacho nasubutu kusema baada ya miaka miwili mbele yawezekana misikiti ikawa mengi kuliko hata waumini. Lakini misikiti hiyo haki zake hazipewi. Wa akimu ujuhakum, anachoamrisha Allah kwanza bilkisti, uadilifu. Wa akimu ujuhakum, na msimamishe dhati zenu. Allah anapotaja wajhi hakusudii uso, watajwa uso kwa maana ya dhati. Wanasema tu balagha, majazi mursalin min itlaqil juz'i wa iradatil kulli. Lakini watajwa uso. Kwa nini utajwe uso kwa maana ya kiwiliwili kizima? Kwa sababu mwanadamu amekuwa mwanadamu akatofautiana na kiumbe chengine, ni kwa sababu wa hawasi alizopewa mwanadamu, na hawasi zake zote mwanadamu ziko katika kiungo kinaitwa uso. Ndio maana unazungumzwa uso. Ikiwa nkuona iko usoni, ikiwa nkusikia usoni. Tuko pamoja eh? Ukiambiwa uso unaishia wapi, anasema al-udhuni ila al-udhuni, si ndio? Sikio mpaka sikio kwa mapana yake. Ikiwa ni kunusa, si ndio? Hawasa nini mnasema nini? Hisia, si ndio? Iko usoni. Ikiwa ladha iko hapa usoni vile vile. Yaani zile hisia kuu za mwanadamu zote zapatikana kwenye hichi kiungo cha uso. Kwa hiyo kwa maana hizi hawasi zote, hisia zote, basi uzisimamishe kwa ajili ya Allah. Tena hasa mnapokuwa misikitini, watu wakae kwa ajili ya Allah, wasikae kwa maslahi yao. Haya majumba haya, ikiwa ukijiona huwezi kusimamisha shehe, basi bora usijenge msikiti. Epuka sana. Tusione tu raha kila mmoja awe na msikiti, niwe imamu pale msikitini. Msikiti unataka kusimamiwa tena bilkisti, kila mwenye haki apewe haki yake. Fi buyutin adhina Allah an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Nani hao? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zaka. Kwa nini? Yakhafuna yawma tataqallab fil qulub wal absar. Yote kwani liyajziyahumullah au kama qala Allah. Fi buyutin, katika haya majumba haya, adhina Allah, Allah ametoa amri amturfa, yatukuzwe, wa yudhkara fi ismuhu, majina yake yatajwe humo, manake kuwe na darasa zipishane. Leo darasa hamuna msikitini kama wiki nzima, pengine mara mbili au mara moja, wengine hakuna mwezi mzima. Yudhkara fi ismuhu tena bilghudhu wal asal, subuhi na jioni, kwa maana ya kila wakati. Hii bilghudhu wal asali ni msemo ambao hata Kiswahili twasema asubuhi na jioni, lakini makusudio ni kila mara. Wewe ukiulizwa bana, mbona hupatikani? Ah, mimi niko pale fulani bana, asubuhi na jioni niko pale. Wakusudia mimi wakati wote niko pale. Nani wafanyao hizo kazi? Rijalu, Allah akasema vijana. Vijana kasema. Hakusema wazee, samahanini wazee. Kasema rijalun, vijana. Yusabbihu lahu fiha bilghudasal, rijalun ambao la tulhihim tijara, wao haiziwapumbazi biashara.
Maana kuna watu wapumbazwa, humuoni darasani, hana muda wa kuendesha darasa. Akiendesha darasa ni utoro kwenda mbele. Akija siku moja miezi miwili hapatikani. Kwa sababu gani? Tulhihim tijara, za wapumbaza biashara zao, kazi zao. Sasa kuna vijana la tulhihim tijaratun wala bai'u an dhikrillah, haziwapumbazi kazi zao, biashara zao, wala kuuza kununua, an dhikrillah, wakaacha kumdhukuru Allah subhanahu, kwa sababu siku hizi bwana na kazi nimebanwa. Wa iqami sala, haziwapumbazi kufanya hivyo, lakini pia haziwapumbazi kuacha kusimamisha sala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Kwa nini? Yakhafuna yauma, wao walichonacho wanaogopa ile siku, tatakallafu fil qulub al absar, ambao zitageuka nyoyo na macho yatakodoka yageuke. Kwa kuogopa hivyo basi ndio wanafanya hiyo kazi, wanako tayari kama kulala njaa walale na njaa, lakini lazima wasimamishe kinachotakiwa katika majumba yale ambayo wameyabebea dhamana. Lazima yaimarishwe. Kuimarishwa kwa majumba haya si kutiwa taizi kama tunavyofahamu sisi, si kubadilisha zulia kila mwezi, hapana. Si kubadilisha mifereji kila wiki, la. Si kutia rangi kila mwaka, hapana. Msikiti wa Mtume sallama ulikuwa michanga mitupu, hauna tazulia, ni mchanga tu. Ukisujudu magotini humu michanga yanakuchoma, kipaji cha uso kinaumia kwa michangarawe. Lakini ulikuwa haukosi darasa, taimu zote una darasa. Misikiti yatakiwa isimamishwe darasa, wakimu wujuhakum inda kulli masjidi, msimamishe dhati zenu kila mnapokwenda misikitini, mnapokuwa misikitini. Haina maana kwa maana uko nje ndio watu wasimamishe dhati zao. Kote mwaze Muislamu ataka wakati wote, ittaqillaha haithu ma kuntum. Lakini unapokuwa misikitini, maanake imetajwa kwa maana ni zaidi. Na ubaya wa kazi hizi hazina kujiuzulu. Ubaya wa hizi kazi hazina nini? Hazina kujiuzulu. Kwa basi kwa balaa hiyo mie jamani mie basi hakuna kujiuzulu kwenye harakati za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ati waacha kazi wewe ukasema mimi naacha nini? Naacha kazi. Hakuna kuacha kazi. Waacha kazi ya Allah uenda fanya kazi ya nani? Maana yake ukiacha kazi ya Allah uenda fanya ya shetani. Kazi za Allah hazina kujiuzulu jamani. Kujiuzulu kwake ni siku roho itolewe. Na ndiyo maana utaratibu unaokuta tokea Mtume sallama anapokuwa mtume basi mpaka anakufa. Afa mtume achaguliwa Amiri Mu'minin Abubakari, hajauzulika mpaka kafa. Anakamata Omari mpaka anakufa. Anakamata Uthmani mpaka anakufa. Anakamata Ali mpaka anakufa. Ndivyo ilivyo mpaka kufa. Allah anasema ma kana almushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwezekani washirikina kuimarisha misikiti ya nani? Ya Allah. Shahidina ala anfusihim bilkufri, Sijahifadhi jamani, ambao tayari wenyewe shajishuhudishia kwamba wao makafiri, wana ukufuru zao, hawawezi kuimarisha misikiti. Yatakiwa iimarishwe. Kuimarishwa kwa misikiti ni madarasa jamani. Halafu wewe Muislamu wakimu wujuhakum, simamisha dhati yako unapokamata jambo basi, wa iza azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia jambo basi mtawakkal kwa Allah, mtegemee Allah, utakumbana na mambo chungu mzima. Lakini uhakikishe jahazi ukikamata unaendeleza, sio tena vitu vidogo vidogo, japo kama vikubwa duniani lakini ni vidogo kwa akhera, vikuachishe mambo kama haya.
Darasa zikatike kwa sababu watu hawana nini? Hawana muda. Ni aibu. Mtu asomesha kitabu, ndio darasa zetu zinapokwenda. Hakifiki milango mitatu darasa imekufa. Mwalimu hana muda, kishakimbia. Au kama hakukimbia mwalimu, wanafunzi kakimbia. Inakufa. Watu wanakaa hawasomi, siku wakija wakishiba tena baada ya miezi 6 mbele au mwaka. Wakishiba tena, basi wanarudi tena darasa kinaanzwa mwanzo tena hicho kitabu. Maana ishapita miaka. Hakifiki tena pale, imekatika. Yaani watu wana vitabu kila siku vyasomwa hivyo hivyo na hawafiki hata nusu. Ndio darasa zetu zilivyo, hata mkikataa kataeni. Ni nadra kumpata mwalimu akasomesha kitu akaenda nacho kikafika mwisho, akakamata kitu kikenda mwisho. Hao wanaokamata mpaka mwisho, la tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah yakhafuna yawma tatakallabu fiha alqulub wal absar. Kwa hiyo kulu, waambie Muhammad, amara rabbi bilqisti, Allah alichoamrisha ni uadilifu. Wa aqimu wujuhakum, na pia musimamishe dhati zenu, inda kulli masjidin, kila mnapokuwa misikitini musimamishe dhati zenu kweli kweli. Waduuhu, na mumuombe yeye kwa peke yenu kama nyinyi, pasi na kumtegemea pia haiendi, eh? Yaani unasimamisha dhati yako kwa Allah kwa misikitini, lakini pia huku ukimuomba Allah, mukhlisina lahu dina, tena kwa kumtakasia dini yeye. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni kukuleteni kukuumbeni, tauduna, atakurejesheni akhira, maana atakuueni, atakufueni. Kul, waambie Muhammad, amara rabbi bilqisti, ameamrisha Mola wangu uadilifu. Wa aqimu wujuhakum, na msimamishe dhati zenu, inda kulli masjidi, kila mnapokuwa misikitini. Waduuhu mukhlisina lahu dina, na mumuombe yeye mukhlisina, hali ya kumtakasia lahu dina, dini yake. Yani mufanye hiyo dini muwe hamutaraji kupata radhia yoyote. Humo msikitini na mwingine mkuwepo, musimamishe dhati zenu nyinyi muwe humo katika kumtakasia Allah dini. Musiangalie watu watanisifu hawanisifu, wanisema vipi wanisema vibaya, waache wakusema vibaya. Madhal unakwenda sawasawa anavyotaka Allah, ndicho kitakiwacho. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah yu pamoja na wale wenye kumuogopa yeye na wenye kufanya vizuri. Wache wakuchukie wote. Simama dhati yako kwa Allah, umtakasie yeye dini. Maana kuna mambo mengi na misikiti na misikiti. Nataka munielewe, sisemi haya kwa maana pengine hapa kwetu ndo yapo, Allah atuepushie. Kuna misikiti shekhe, maana misikitini mna hela baadhi ya misikiti. Sasa we ukikaa basi ni ushirikina kwenda mbele. Sasa we kurupuka uone, pigwa chura wa tumbo. Jifanye una mdomo we. Jifanye unapenda darasa ulete, uyaseme mambo ya watu. Utakiona cha mtema kuni. Lakini hayo yote wewe asikurejeshe nyuma. Waduuhu, kama yatakuwa yapo, si ndio? Wewe kazi yako muombe Allah subhanahu wa waache watu wakwange kama wanakwanga. Mukhlisina, wewe fanya ikhlas, yani yote utakayofanya fanya kwa ajili ya Allah, ndio ikhlas manake. Fanya kwa ajili ya Allah, kwa maana Allah na kutafuta radhi za Allah tu basi. Kama badaakum taudu, kama alivyokuanzisheni, yani alivyokuumbeni, basi atakurejesheni tena mkifa, maanake atakufufueni. Kama alivyokuumbeni basi atakufufueni. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni, yani alivyokuumbeni, tauduna, atakurejesheni, kwa maana atakufufueni. Na atakapokufufueni mtafufuka katika hali hii. Farikan hada, mtakuwa makundi mawili. Kundi moja litakuwa limeongoka, Allah tujalie, Wa fariqan, na kuna kundi jingine, haqqa alaihim ad-dalala, litakuwa limethibitikiwa na upotovu. Innahum, hakika hao waliothibitikiwa na upotovu ndio wale ambao ittakhadhu shayatina, wamemfanya shetani auliyaan, rafiki yao, min duni la, wakamwacha Allah. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wenyewe wakidhani kwamba wameongoka katika wafanyayo. Qul amara rabbi bilqisti, waambie Mola wangu kaamrisha uadilifu. Wakimu ujuhakum, na msimamishe dhati zenu, inda kulli masjid, kila mnapokuwa msikitini. Waduuhu mukhlisina, mumuombe yeye hali ya kumtakasia lahu dina, dini yake. Kama badaakum, kama alivyokuwa kuumbeni, tauduna, atakurejesheni, atakufufueni. Fariqan hada, atakufufueni katika makundi mawili, kundi moja likiwa limeongoka, wa fariqan, na kundi jingine, hakka alaihim dhalala, litathibitikiwa na upotovu. Ni wepi hao? Innahum, hakika hao waliothibitikiwa na upotovu, ittakhadhu shayatina, walimfanya shetani auliyaan, rafiki yao, min duni la, wakamwacha Allah. Tena wayahsabuna, wakidhani wenyewe, annahum muhtaduna, kwamba wao wameongoka, hali wamfanya shetani ndio rafiki yao. Qul, sema ya Muhammadi, lihaulai lmushrikina, kuambia makafiri hawa, inna Allaha amara biladli, hakika Allah ameamrisha uadilifu. Walam yaamuru bilfahsha, hajaamrisha uovu, walmunkar, na ubaya. Wa amara, na pia ameamrisha, an takhlisu lahu alibada, mumtakasie yeye ibada umuman, ibada zote kiujumla. Wa ala wajhi alkhususi, na pia ibada hata kwa njia ya khususia pia, fil masajidi, yani umuman, katika hali ya kiujumla Allah kaamrisha uadilifu, lakini vile vile wala wajhi khususa, na hata katika utaratibu wa mambo ya kihususia, fil masajid, katika misikiti. Wa an tad'uhu, na mumuombe yeye, wahdahu, peke yake, mukhlisina lahu taa, kwa kumtakasia yeye taa, kama khalakakum min adami, kama alivyokuumbeni wakati mlikuwa hampo, awwala marra, mara ya kwanza, yuidukum ahyaa, atakurejesheni mkiwa hai, maratan ukhra, kwa mara nyingine. Falqadiru ala bad'i khalqikum, kwa yule aliyeweza ala bad'i khalqikum, kulianzisha umbile lenu, qadirun ala i'adatikum, pia ana uwezo wa kukurejesheni, wa ba'thukum, na kufufueni. Wakad ja'ala Allahu an-nasa fariqaini, na Allah atawafanya watu makundi mawili, fariqan minkum hadahu, kundi moja miongoni mwenu ataliongoa, wayassara lahu asbaba alhidayah, na atawawepesishia sababu za uongofu, wasarafa anhu mawani'aha, na atawaondoshea viziwizi vinavyowazuia kuto kuongoka, atawaondoshea hivyo. Allah tujalie. Wa fariqan akhar, na kundi jengine, wajabat alaihim dhalala, litawajibikiwa na upotovu, an tariqi alhaqi, kupotea nje ya njia ya haki. Dhalika, yatakuwa hayo, annahum, ni kwa sababu wao, sayaru shayatina, walimfanya shetani auliyaa min dunillah, ni rafiki kinyume cha Allah. Fanqadu lahum, wakamfuata. Fanqadu lahum, wakamfuata wao, jahalan, kijingajinga. Wahum yadhunnuna, wakiwa wanadhani, annahum muhtaduna, kwamba wameongoka, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyonyoka. Na min fawaid alayat, miongoni mwa faida ya aya tulizosoma, man ashbaha adama bil i'tirafi wasaili almaghfirati wan nadmi wal iqla'. Anasema man ashbaha Adam, yoyote atakayejifananisha na Adamu, bil i'tirafi, kwa kukiri, wa suali almaghfira, halafu mtu akakiri na akaomba msamaha, wa nadmi, na kujuta, wa iqla'i, na akachana kabisa na makosa, idha sadarat minhu dhunub, pale kukipatikana kwake dhambi, basi mtu kama huyo ishtabahu rabbuhu, huchaguliwa na Mola wake, wahadahu, na akaongozwa. Tuliona kule nyuma Adam salam alizainiwa kula ule mti, akala, kafanya kosa, lakini baada ya kufanya kosa alikiri kosa na akaomba msamaha. Tuliona alisema qala rabbana dhalamna anfusana, kakiri Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, Wa in lam taghfir lana, kama hukutusamehe, lanakunanna minal khasirin, tutakula hasara. Kwa hiyo kakiri kosa halafu akaomba msamaha na akaacha kweli. Basi yoyote atakayejifananisha na Adamu, pale kukipatikana kosa kwake akakiri kosa halafu akaomba msamaha na akawa ni msamaha wa kweli, akaacha kabisa, kang'oka kwenye kosa lile, ishtabahu rabbuhu hadahu, Allah humchagua na akamuongoza katika njia nzuri. Lakini waman ashbaha ibilisa, na yoyote atakayejifananisha na Ibilisi, idha sadara minhu dhamba, pale kukipatikana kwake kosa, bil israri, akajifananisha bihi kwa kushikilia kosa lake, wal inadi, na jeuri, fa innahu la yazdadu min Allahi illa bu'da, mtu huyo hakuna atakachokipata cha ziada kwa Allah isipokuwa zaidi ni kuwekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi yeye alipofanya kosa aliamrishwa kumsujudia Adamu, akafanya kosa, alikataa, hakukiri kosa lake wala hakuliombea msamaha, bali alishikilia msimamo wake ule ule na kiburi na inadi. Akaulizwa, we Ibilisi, kwa nini hukusujudu nilipoamrisha? Ni bora bwana kuliko yeye. Kashikilia pale pale. Angesema kumbe nilikuwa sijui, basi ndio na sujudu na mie. Akashikilia msimamo wake huo huo, akafanya inadi na jeuri. Mwenye kuimuiga huyu naye atakayefanya kosa akawa hakukiri kosa, akaendelea na makosa yake, akafanya jeuri na inadi, basi hakuna kitakachozidi kwake na Allah, na Mola wake, ila ni kuwa mbali zaidi na Mola wake. Allah hukufukuza kama alivyofukuzwa yeye, kaambiwa hibitu, toka toka toka, na akawa mwenye kulaani kwa kufa. Pili, allibasu nauani, mavazi yako ya aina mbili. Dhahiri, kuna kivazi cha nje cha dhahiri ambacho hichi yasturu al-aura, kinasitiri aibu, ndio kama haya manguo haya, sawa. Kad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum, ni haya yastur al-aura. Wa batini, na kuna mavazi ya ndani, wa huwa taqwa, mavazi ya ndani ni ile taqwa. Kad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha wa libaswe taqwa. Hili ni vazi la ndani, ucha Mungu. Alladhi, ambalo yastamiru ma al-abdi, vazi hili huendelea na mja, wa huwa jimalul qalbi, ni kuupamba moyo wa roho na roho. Mtu anakuwa na moyo mzuri na roho nzuri, inapamba vazi hili linapamba moyo na roho. Tatu, kathiru min awani shaitan, wengi katika wasaidizi wa shetani, yad'una ila naz'i libasi, wanawaita watu kuvua nguo dhahiri, kulivua ili vazi la nje. Wanawaita watu kuliwalingana watu kuvua ili vazi dhahiri la nje. Lengo nini? Litankashifa al-aurat, kwa ajili ya kukashifu nyuchi zao. Fayahuna ala nnas, kwa hiyo wanawapambia hawa, hiyo yahuni, wanawapambia watu fi'la almunkarat, kufanya matendo mabaya, wartikabi alfawahisha, na kufanya mambo machafu. Lakini nne, anna alhidayata bifadlillah, kwamba uongofu unapatikana kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kusema waduuhu wa minnihi, na ihsani yake. Hidaya, uongofu unapatikana kwa fadhila zake Allah na minnihi, na ihsani yake. Wa anna dhalala, na upotovu unapatikana bikhudhulanihi lilabdi, wa Allah kumuacha kwake mkono mja wake. Idha tawalla bijahlihi, pale mja atakapotawaliwa na ujinga wake, wa dhulmihi, na akatawaliwa na dhulma, shaitani akatawaliwa na hizo dhulma za kishetani, watasababa linafsihi bidhalali, na atajisababishia mwenyewe nafsi yake upotofu. Mimi naona muda ushaenda, Mnasemaje? Na patoshe inshallah. Kama kuna swali inshallah tuulize.